Nimezungumza na spika wa bunge Job Ndugai juu ya hatua ya Lazaro Nyalandu kujivua ubunge na kama yeye spika amepokea barua ya kujiuzulu.
Ningependa kusema kwamba si kweli, sijapokea barua ya Mheshimiwa Lazaro Nyalandu, mbunge wa Singida Kaskazini, yoyote ile yenye kuzungumzia habari ya kujiuzulu. Sijapokea barua yoyote.
Kama ni hivyo lakini taarifa ni kwamba tayari amekwisha jiuzulu na ametangaza mwenyewe na amekwisha jivua ubunge, amejiondoa katika Chama cha Mapinduzi. Hii ni mara ya kwanza kwa kipindi cha miaka 6 mbunge kujiuzulu kwa hiari yake. Sasa tunataka kufahamu nini kitakachofuata baadaye kwa mbunge huyo,
Inakuwa vigumu kidogo kuongelea Chancellor swala hili kwa sababu hajaniandikia kujiuzulu bado, sijapata barua yake. Kwa hiyo kwenye madaftari yangu na muhesabu kama bado ni mbunge kamili mwenye haki zake zote. Labda nimshauri tu kwamba kwa wazo hili ambalo na mimi nimelisikia kwenye vyombo vya habari, basi afanye hima aniletee waraka wake huo, uwe ni wa kwake kweli, ili niweze kufanyia kazi. Lakini pili, amwandikie barua katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kumfahamisha kuhusu hili la kuachia ubunge na hizo nafasi zingine ndani ya chama.
kwa kuwa mwenyewe amekwisha tangaza na tayari sauti yake imesikika na mwenyewe ameonekana akizungumza hayo. Iwapo barua itakufikia tuseme kesho mapema asubuhi, nini utakachofanya?
Nisingependa sana kusemea jambo ambalo sijalipata, inanipa shida sana, lakini utaratibu ni kwamba aniletee barua hiyo, na ilikuwa ni vema kama angeniletea kwanza kabla ya kufanya alichokifanya, lakini si nia yangu kumlaumu. Basi atuletee hiyo barua. Akishatuletea na nikathibitisha kwamba kweli ni ya kwake, na yeye akanithibitishia kabisa kwamba ni ya kwake, basi sasa hapo ndo nitakaa na timu yangu na wataalamu wangu tuweze kuona hatua zinazofuata. Lakini kwa ujumla mpaka sasa ofisi ya bunge haijapokea waraka wowote wa Mheshimiwa Lazaro Nyalandu kuhusiana na jambo hilo.
Kwa kawaida mbunge akijiuzulu ubunge manake na ubunge ameupoteza. Mathalan, ukipokea hiyo barua Mheshimiwa Spika, kitakachofuata katika jimbo lake hapana shaka ni uchaguzi. Yeye Nyalandu ataruhusiwa kugombea kupitia chama ambacho atakwenda?
Katika demokrasia ya kawaida naamini anaruhusiwa, kwa sababu mradi atekeleze zile sifa ndani ya katiba ambazo zinamruhusu kugombea, na sifa mojawapo ni kwamba lazima awe na chama cha siasa.